Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena, kwa neema ya Mungu na kibali cha Mungu tuko mahali hapa. Nami leo nimepata nafasi na neema kuongea na mtu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani na unajishughulisha na nini, na katika huduma ya Pentekoste Motomoto Church au na katika maisha ya kawaida?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Grace Yohana Mbago. Nimetokea Tanga Muheza. Mimi najishughulisha na masuala ya kumtumikia Mungu pamoja na ujasiriamali.
Umetuambia wewe ni mchungaji. Nahitaji unisaidie mchungaji. Wewe ni mwanamke na umeandaa kongamano la wanawake la kufinyangwa. Kitu gani ambapo unatoka nyumbani kwako au jambo gani wakati unatoka nyumbani kwako uliwaambia familia yako au moyo wako?
Labda nilipopata taarifa au tangazo la kwamba kuna kongamano la mwanamke na kufinyangwa. Kwanza niliposikia habari za mwanamke na kufinyangwa na kumiliki mali, kwa kweli nilijisikia kwanza furaha, nikapata ile uamsho wa kuweza kujiandaa na kuweza kufika katika eneo ambalo limeandaliwa katika kongamano hili. Na hata nilipoondoka nyumbani niliwaaga na kanisa pamoja kwamba ninakwenda kushiriki baraka ambazo Mungu ameziandaa kuhusu kongamano la mwanamke na kufinyangwa pamoja na kumiliki mali.
Amina. Na swali lingine nahitaji kunisaidia. Wewe ni mama na ni mchungaji mkubwa sana. Katika maisha yako umekuwa ukitembea, labda unaenda mahali mbalimbali au sehemu mbalimbali. Kitu gani au vitu gani huwa vinakutambulisha watu wakujue wewe ni nani?
Labda ninapokwenda maeneo mbalimbali na hata ninaposafiri zaidi kwenye kazi ya Mungu, natamani sana kuwaeleza watu ya kwamba Mungu hajawahi kushindwa na kila jambo, na Mungu wetu tunapomtumaini huwa anatuinua na kutubariki. Na ndio maana hata niliposikia habari za kongamano la mwanamke na kufinyangwa pamoja na kumiliki mali, nilikuja kujifunza zaidi ili niwaeleze watu kwa viwango vikubwa zaidi kuhusu habari za wema wa Mungu, kubarikiwa pamoja na kuinuliwa katika kumiliki mali.
Wapo watu duniani au katika jamii tunazoishi, wapo ukiwaambia habari kama hizo wanasema sasa hivi makanisa yamekuwa mengi, mafundisho yamekuwa mengi, wengine wanafundisha mafundisho ambayo sio ya. Unawaambia nini?
Ninachowaambia ni kwamba neno la Mungu litabaki kuwa neno la Mungu. Tunaposimamia katika neno la Mungu tukiamini kwamba Mungu ndiye anayeweza kwa kila kitu, na hata katika kumiliki mali, pasipo kumtegemea Mungu huwezi ukamiliki hata hizo mali. Pamoja na kwamba kuna wanaotafuta mali katika njia tofauti, lakini neno la Mungu linapohubiriwa katika kweli ya Mungu, watu wanaelewa. Na kwa sababu pamoja na kwamba kumekuwa na imani nyingi za kupotosha, lakini tukilisimamia neno la Mungu na kueleza watu kweli ya Mungu, wanaelewa na wanakwenda kuamini na kuamini ya kwamba wanaweza kubarikiwa na kuinuliwa katika maisha yao ya kiuchumi zaidi.
Umesema kuna wanaomiliki mali kwa sehemu ya Mungu na wanaomiliki mali kwa sehemu ya shetani. Wapo najua wanaomiliki mali kupitia shetani, wako masharti ambao wanapewa ili waweze kumiliki mali. Je, kwa Mungu kuna masharti gani mtu afanye au masharti gani anapewa ili aweze kumiliki mali?
Masharti ya Mungu, kwanza unapolisikia neno la Mungu na kuliamini na kulitendea kazi na kukaa katika unyenyekevu na kuendelea kuamini, naamini ndio masharti makubwa, na unakwenda kuona matokeo. Huwezi ukalisikia neno la Mungu pasipo kulitendea kazi, huwezi ukaona matokeo. Lakini masharti hayo ya huko ina maana yana utofauti, kwa sababu yanakwenda katika njia za kishetani na njia za kibinadamu. Lakini neno la Mungu linaposimama, neno la Mungu huwa halipungui na ni amini na kweli. Linaposimama kwenye ukweli na mtu anapolitendea kazi, basi anaona mafanikio kupitia neno la Mungu.
Mama, mimi nikushukuru sana kwa kunipa muda na nafasi ya kuongea na wewe.
Asante, nashukuru.
Amina.